Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ametajwa kuwa mwanasiasa aliyeweka alama katika masuala ya uongozi kutokana na aliyoyafikia katika utendakazi wake. Akituzwa tuzo hiyo wakati wa tuzo kwa wanawake bora ukanda wa Afrika Mashariki, waandaaji wa tuzo hizo wamesema Waiguru aliibuka bora miongoni mwa viongozi wa kike saba waliokuwa wameteuliwa kuwania tuzo hiyo. Walioteuliwa kwenye kategoria hiyo ni gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, wabunge Naisula Lesuuda, naibu spika bunge la kitaifa Gladys Shollei.
I have served in KDF for the last 23 years. I thank God. I thank my employer for making it possible for me to be here.
Your achievements inspire all of us, including men. You are the embodiment of excellence, and your contributions make our communities and our world a better place. Let us continue to support, uplift, and celebrate one another as we strive for a future where every woman can achieve their fullest potential.
We recognize the remarkable achievement of women who have dared to dream and have worked tirelessly to turn those dreams into reality. These women are not just role models. They are trailblazers who have paved the way for future generations.
Inclusion is at the heart of the Kenya Kwanza administration through the bottom-up transformation agenda, popularly known as BETA.
We have been at the forefront, including in Kenya, ensuring that women take up their leadership roles. They do not only